Kwa majina naitwa Teofili John Oscar, mwenyekiti wa kwaya Bikira Maria Mama Mateso Saba, Parokia Galapo, Jimbo Katoliki la Mbulu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Siku ya leo tarehe 29 tunaadhimisha somo yetu wa kwaya ya Bikira Maria Mama Mateso Saba. Tunachokifanya siku ya leo pamoja na maadhimisho haya ya sikukuu ya somo wetu, pia tuna harambee kwa ajili ya kuchangia ununuzi wa kinanda
Karibuni kwa misa takatifu ya siku ya leo tunapoadhimisha Dominika au Jumapili ya 26 ya mwaka B wa Kanisa.
pamoja na kurekodi. Tunahitaji fedha kutoka kwa waumini mbalimbali na watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya kutusaidia katika taratibu za kurekodi pamoja na ununuzi wa kinanda ambayo kwa ujumla ina thamani ya shilingi milioni 12.
Na sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahikishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Tunatarajia kurekodi nyimbo tatu.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, japo Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Tulisharekodi awali, hatujazindua. Sasa tunataka tuboreshe ule mkanda wa awali kwa nyimbo hizo tatu pamoja na ununuzi wa kinanda. Tulitoa mialiko mbalimbali ya kadi kwa ndugu jamaa na marafiki na ndugu zetu hao ambao wako mbali na sisi, tuliotumia kadi kwa ajili ya mwaliko.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Lakini kwa kupitia pia vyombo vya habari tunawaomba ndugu jamaa na marafiki ambao wako mbali na wanatusikia muda huu, basi waweze kutusaidia sisi kwaya Bikira Maria Mama Mateso Saba Parokia Galapo kwa kupitia akaunti ya NMB yenye namba benki ya NMB yenye namba 40 70 23 01 79 5.
Amina.
Kwaya ya Bikira Maria Mama Mateso Saba Parokia ya Galapo. Pia kwa kutumia simu ya mkononi tunaomba tutumie namba ya simu ambayo ni ya mimi mwenyekiti pamoja na katibu wangu, lakini ya kwangu ni 0787 69 88 65. Nitarudia 0787 69 88 65. Jina itakuja Teofili Masai.
Msifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Emmanuel Zakaria Buri, ni mwalimu msaidizi kwaya Bikira Maria Mama wa Mateso Saba, parokia ya Galapo. Kwaya yetu ilianzishwa mwaka 2007. Malengo makuu ya kwaya kwanza ni kununua vifaa vya mziki, lakini pia tuna mkanda wetu wa video tunataka turekodi na kuuzindua. Na tunamwomba Mungu endapo tukafanikisha hii harambee yetu, basi tunategemea kutafuta pesa kiasi cha shilingi milioni 12 ili ziweze kutusaidia katika hii shughuli yetu. Ndiyo, tulishawahi kufungua akaunti YouTube kwaya ya Bikira Maria Mama wa Mateso Saba Galapo, na kuna baadhi ya nyimbo tumekwisha kurushia kwenye YouTube akaunti yetu. Kimsingi ni wakaribishe watu na Watanzania wote kwamba kuimba ni raha, kuimba ni furaha, kuimba ni kumtukuza Mungu, lakini kuimba ni kusali mara mbili. Mimi binafsi najivunia kuwa mwanakwaya kwaya Bikira Maria, kwani nikiimba najisikia furaha, lakini wenzangu pia wanajisikia amani na tunajisikia furaha. Kwa hiyo tuimbe kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na kazi hii ni kazi ya kujitolea, wala si kazi ya kulipwa.
Kwa jina ninaitwa Flora Matias, ni mwimbaji wa kwaya Bikira Maria Mama Mateso parokia ya Galapo.
Akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa Roho akaitia juu ya wale wazee 70.
Lakini kwa siku ya leo katika maadhimisho ya somo wa kwaya yetu ambayo tulipashwa kuadhimisha tarehe 15 mwezi wa 9, lakini tunaiadhimisha leo tarehe 29.
Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri. Lakini hawakufanyi.
Tumejipanga kwa ajili ya kuinjilisha kwa njia ya nyimbo.
Watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la wa pili aliitwa Medadi.
Tunatamani kufanya mambo kisasa kwa sababu mambo mengi sasa hivi yanaenda kidijitali. Hivyo tumejipanga kwa ajili ya kuinjilisha, kumwimbia Mwenyezi Mungu ili injili iende duniani kote kwa njia ya nyimbo.
Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walio, nao wakatabiri 70.
Cha kuambia Watanzania na wote wenye mapenzi mema kwa ajili ya uinjilishaji, tunaomba sapoti yao kubwa kwa ajili ya kutusapoti kwa namna yoyote, kifedha, kimali, kimawazo, ili tuweze kutimiza malengo ya kuinjilisha kwa njia ya nyimbo.
Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa tangu ujana wake, akajibu akasema, Ee Bwana wangu Musa, uwakataze.
Wanaweza kututumia kwenye akaunti yetu ambayo tayari ilishatajwa, lakini pia wanaweza wakatuma kwa njia ya namba za simu ambazo tayari zimeshatajwa hapo awali.
Musa.